Mheshimiwa Senator, karibu sana. Hau hangĩ ndũgũkĩarĩrĩria.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy led by the Bishop of this very good church of ours, members of parliament who are with us, and also MCAs, all aspirants na Akristiano, mũrĩega? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Your Excellency, there was a time tuliongea na wewe ukaniambia unataka kuturudishia asanti sisi watu wa UDA, mimi na Mheshimiwa Dede na Mheshimiwa Kandara, ukanielezea ungetaka tulikusaidia kazi kubwa sana Kiambaa, ukatuambia sasa tukusaidie kazi hapa Mlima, ukaniuliza ni wapi watu wananipenda sana ndio nitembee. Unakumbuka nilikuelezea Kigumo ndio nakupenda sana na tukaitana mkutano kule Karen na delegation ya Kigumo, then tukawapatia promise tutatembea. Si leo ametembea? Ni ashera ũrĩa twamwĩrire. Now, Your Excellency, ile kitu nataka kuuliza hawa watu ni swali moja, mtashikilia Deputy President nĩmũkamũnyitĩra? Na ũmenye thikũ ici tũrauga Ruto na Kang'ata, twĩ hamwe atĩ Ruto nau nĩmũkamũnyitĩrĩra. Ile kitu ningetaka kumwelezea, hatumwambii msupport UDA just for the sake. Tunamwambia because UDA has an agenda for the people of Murang'a, for the people of Kigumo. And there are three areas that we want to focus if you support UDA hapa Murang'a County. The first area ni mambo ya healthcare. Your Excellency, hapa Murang'a healthcare yetu iko chini, haiendi vizuri. Watu wakienda kwa hospitali hawapati madawa. Ukienda hapa hospitali za Murang'a, there are two major hospitals. That is Murang'a Town na hii iko hapa inaitwa Maragua Rural. If you go there, hupatangi madawa. We want to give you an assurance. Mkichagua serikali ya UDA ya county government, tutaensure kuko na madawa katika hospitali zetu. But the second issue ni kwamba the two hospitals saizi ziko overstretch. We need to have a new hospitals ya kusaidia haswa watu wa Kigumo, watu wa Kandara na watu wa Gatanga na Maragua. We are promising you tutatengeneza a new level 5 hospital katika Kenol kusupplement Maragua na Murang'a Town. Lakini hata kama tutamtengenezea hospitali, the question is, wakati mtu akigonjeka anaendanga tunamfanyia harambee ya juu huwezi afford kadi ya NHIF. 2019 census ilionyeshana households za Murang'a they are about 300,000, lakini zile ziko na NHIF they are only 40,000. We are giving you a promise ya kwamba mkichagua UDA tutanunua card 100,000 tupatie the poor hapa Murang'a without kuwacharge even a single shilling, zinalipwa na serikali ya county. Lakini watu wanaulizana hiyo pesa itatoka wapi? Your Excellency, unakumbuka when I was the chief whip, when I was pushing agenda ya one man, one shilling, Murang'a was supposed to lose 150 million. We were able to push that agenda. Now Murang'a has an extra 890 million. Hiyo pesa ndio tutatumia kumnunulia kadi za NHIF wale ambao hawezi afford. The second agenda ni mambo inaitwa minimum guaranteed return. Your Excellency, umesikia hapa hata Bishop ameelezea kwamba hawa watu ni wakulima wa majani chai wa ile inaitwa milk. Hata tuko na factory hapa Maragua ambao kwa hivi sasa imekuwa na mushkin. Your Excellency, hata the other day accounts za Kangari Dairy, which is the largest cooperative hapa Murang'a, they were frozen. I went to court tukashinda governor, wakaambiwa wa release those funds. But the reason why our farmers wamekataa kupeleka maziwa hapo is because the county government is offering that 3 shillings per liter, but the market rate ni 40 ama 41 shillings. We are giving you a guarantee. Mkichagua UDA tunampatia minimum guarantee ya kwamba county itaensure mnalipwa at least 1 liter shilingi 42 per liter ndio mpate pesa. Your Excellency, the last issue ni mambo inaitwa Ward Development Fund. Your Excellency, I take pride ya kwamba I was a former MCA na najua how these young people wanasuffer wakiwa huku mashinani. Governor akiwa Murang'a Atajua shida ziko Muthithi? Atajua shida ziko Kenyona? Atajua shida ziko Githembe? So the best way ya kuensure wa county inaenda mbele, mbele, kupatia hawa MCA a certain amount kama CDF, ndio ukiwa na shida usiende Murang'a, unaendea MCA unafaidika. That is what we are pledging as UDA hapa Murang'a. Nitamaliza na hii point, Your Excellency. Me, I was a chief whip na ni wewe ulipromote, uliongea na president akanipatia hiyo position ya deputy whip, then nikakuwa chief whip. Lakini kuna mtu alinikosea when I was a very small child, na huyo mtu anaitwa my mother na father wa kanisa yangu ya Catholic. Juu walinipeleka kanisani, nikaambiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, we katoto haka usikai ongea uongo, huo unaongea ukweli. Sasa mimi siku moja nikiwa chief whip nikaona wameleta BBI. Mimi kurusha jicho nikaona hii BBI ni fake, itaanguka. Mimi nikaanza kuambia watu wenye tulikuwa na wao hapo karibu, hii BBI ni fake, itaanguka. Nikaambiwa hapana, usiongee, we nyamaza, we ni kijana mdogo, we kula kula, si hata ulifanya harusi the other day, hata president akakuja hiyo harusi, usiongee, we kula kula. Nikamwambia hapana, mimi lazima niongee. Father na my mother waliniambia nisiongee uongo. Sasa mimi siku moja nikaandika barua kwa president, nikamwambia hii BBI ni fake, itaanguka. Nikashikwa nikarushwa nje. Lakini swali ni hii, BBI ilipita ama haikupita? Ilianguka ama haikuanguka? Bas, ni vizuri unaongea ukweli kama kiongozi. Sasa mi naonanga ni kama Jubilee, huyu mtu akitendawili aliposalimia pande yetu ni kama alilete mapepo ambayo imeconfuse Jubilee. Mimi sikuongea vibaya, I just said the truth. Nikasema BBI itaanguka na ikaanguka. So that the point is, ni vizuri tuwe tunaongea ukweli, si ndio? Nikimalizia nitamaliza na this point. Ushaisikia mtu amekuwa bishop ambaye hajakuwa pastor? Ushaisikia chief ambaye amekuwa chief na ambaye si assistant chief mbeleni? Umesikia OCS ambaye amekuwa OCS na hajakuwa afande hapo mbeleni? Bas, mchague mtu ako na experience. Kiti ya governor si mchezo. Na yule mtu mi naona anaweza sukuma ako na experience ni Ruto wakiwa na Kang'ata. With those few remarks, let me take this opportunity to call my friend ambaye tumekuwa na yeye for a very long time in leadership kuanzia 2013, His Excellency Deputy President William Samoei Ruto.